Kuna watu hapa duniani wanajifanya wao ni watakatifu, wanaona kuna watu sehemu hawawezi kwenda. Wewe hujawaumba wewe hawa watu. Tuwape watu muda, leo hawafai, kesho watafaa. Ni shehe yupi anaweza kukubali kubusiwa na malaya? Au ni askofu yupi anayeweza kukubali kumsogelea malaya? Au ni mtumishi yoyote yupi, kiongozi yupi wa dini anayeweza kukubali kukaa na dada na unajua huyu dada anajiuza, huyu dada maisha yake ni mabaya? Ni kiongozi yupi? Kama Yesu amefanya hivyo, mimi kama mfuasi wake natakiwa nifanyeje? Yaani ili uonekane mwema duniani unatakiwa utukane watu wengine. Nisikilize IPM nakwambia leo, unaweza kuwa mwema bila kuwachafua wengine. We zombi haujui wananona na Simba Dangote. Wewe si ndio umeambiwa kukaa baa dhambi? Leo ndo niko hapa sasa nahubiri. Sema amina.
Amen.
Wamemkuta Yesu, so IPM. Yesu.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
maneno, mambo yote yatapita, simama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
maneno, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Amen. Hebu nione mikono namna hii juu. Tumpigie tu Mungu makofi mengi kabisa ya kutosha. Hayatosha ya makofi, tumpigie makofi mengi Mungu ya kutosha. Amen. Waliokaa naomba tusimame mara moja kwa dakika moja, tumheshimu Mungu aliyetuumba. Popote pale ulipo naomba usimame tu. Hata kama unapata kinywaji chako, unapata kesto yako baridi, mheshimu tu Mungu aliyekuumba. Hatujaja kuhubiri dini, tumekuja kuleta upendo kwa watu wote. Inawezekana umekamata Serengeti yako baridi kabisa. Naomba tu usimame popote pale ulipo. Inawezekana ni mhudumu, simama tu kwa kumheshimu Mungu. Sisi tunaamini Mungu ametuumba wote. Unaweza ukasimama tu kwa dakika hii chache wakati tunamshukuru Mungu wetu ambaye ametuumba sisi sote. Na usikae pembeni, unaweza ukasogea tu kukaa kwenye viti. Hapa hakuna ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Kwa hiyo naomba uwe huru kabisa, ujisikie huko nyumbani kabisa. Mimi sio mhubiri wa kubagua, sio mhubiri wa matabaka. Kwa hiyo tafuta siti yako hapo karibu, ukae vizuri kabisa. Naona kuna ndugu zangu pembeni pale, naomba msogee tu karibu, mkae kabisa kwenye kiti. Unaruhusiwa kukaa na kinywaji chako hapo, kaendelea kunywa. Hakuna kukuhukumu kabisa. Wakati tunakuja kufanya tukio hapa, tulijua hapa ni Dar Live. Na sisi sio watu wa kuwatenga watu. Sisi tunapenda watu wote. Kwa hiyo tunakuomba kwa heshima kabisa na kumheshimu Mungu, please sogea tu karibu, ukae hapa. Brother zangu pale nyuma, please sogeeni tu tukae kwenye kiti hapa, na naamini kabisa hamtajutia kile ambacho mtakipata siku ya leo. Mungu awabariki kwa kutii neno hili la mtumishi wake. Naomba msogee tu mlioko pale mbali, please sogeeni tu karibu, mnaocheza puru pale. Njooni leo mumsikilize IPM. Na Mungu awabariki sana. Tafurahi sana kuwaona mkisogea karibu. Nyosha mikono yako miwili juu popote pale ulipo, kwa kumheshimu huyu Mungu aliye hai. Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa neema yako. Leo tuko Dar Live, Mbagala za KM, tumesimama hapa. Tunahitaji kuyasikia maneno yako yasiyokuwa na chuki. Tunahitaji kuyasikia maneno yako yaliyo na baraka. Tunahitaji kuyasikia maneno yako yanayowaunganisha watu badala ya kuwatenganisha watu. Tunahitaji kusikia maneno yako yenye nguvu, yenye ushawishi utakaobadilisha mioyo ya watu. Wewe ni Mungu wa watu wote. Tunakushukuru Hujawahi kuwa mbaguzi, ndio maana hata jambazi unampa uhai, mwizi unampa uhai, asiyeonekana anafaa unampa uzima, kwa sababu wewe sio Mungu mbaguzi. Na sisi tuko mbele zako hapa, tunahitaji utuongoze katika maneno yaliyo bora zaidi, maneno yasiyokuwa na kutenga watu wengine na kujiona sisi tunafaa. Tufanye wewe upendavyo sisi tuwe, na si vile sisi tutakavyo tuwe. Leo ni siku ya kwanza, tunaanza kongamano hili la siku mbili za miujiza. Najua watu wako wana mahitaji mengi sana katika dunia. Watu wengi wana mahitaji mengi sana ambao wanahitaji kutoka kwako. Lakini tunaamini kupitia siku hizi mbili, leo Alhamis na kesho Ijumaa, baraka zako zitakuwa nyingi katika maisha ya watu na maisha yao hayatabaki kama jinsi yalivyo. Katika jina la Yesu tuseme wote amen.
Amen.
Mpigie Mungu makofi mengi sana. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Sasa unaweza ukaketi hapo kwa amani kabisa na mtu yeyote asikudisturb unapokwenda kulisikia neno la Mungu mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uzima aliyotupa, lakini pia tunashukuru sana au uongozi wa Dar Live kwa kuweza kutupa kibali cha kufanya hiki ambacho tunakifanya hapa. Tunawashukuru na wahudumu pia wa Dar Live, ni wahudumu wazuri, wana upendo. Mmoja jana alikuwa ananiambia, mchungaji, nataka uniombee nipate mume. Kwa hiyo ni wahudumu wenye upendo na wanamtamani Mungu. Kwa hiyo tumekaa nao siku zote za maandalizi ya tukio hili, wameishi na sisi vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini upendo wao ndio umesababisha hili lote liweze kutimia. Tuseme amina, watu wa Mungu.
Amen.
Leo nataka unisikilize kwa makini sana, kwa kuwa hii ni ziara ambayo tunaianza, lakini itakwenda mikoa yote ya Tanzania kwa gharama yoyote, na ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya IPM naamini utawafikia maelfu ya watu duniani kote. Tumekuwa tunahubiri kwenye social media, kwenye TV, kwenye radio, kwenye Facebook, kwenye Instagram. Watu wanabarikiwa sana na mafundisho, lakini wengine wako mbali, wanatamani kufika, wanatamani kukuona, kupata huduma, wanashindwa. Kwa hiyo mitume wa kukaa sehemu moja, maandiko yanasema walizunguka mijini na vijijini wakihubiri. Kwa na sisi tutaanza kuzunguka duniani kote kupeleka kile ambacho tunaamini Mungu amekiweka ndani yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na wote tuseme amen.
Amen.
Naitikia mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafi anbiyai wal mursalin. Hapa kama nilivyotangulia kusema mbele, hatujaja kuihubiri dini, tumekuja kuhubiri upendo. Na nitawapa faida za kuhubiri upendo na hasara zinazotokana na mapokeo ambayo tumeyapata huko tulipotoka, faida zake na hasara zake. Na watu wengi wanasema IPM bwana, mimi simuelewi. Hujataka tu kunielewa, mimi naeleweka. Yaani wewe hujataka tu kunielewa, mimi naeleweka. Lakini chuki ndo zinazosababisha aidha usieleweke, kwa sababu ya msingi mkubwa ambao tumekuwa tukiupokea kama mapokeo. Yohana 3:16, nitawasomea tu ili andiko lenu mama, ambalo naamini lipo kwenye kichwa chako. Linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mungu bariki neno hili likawe lenye manufaa kwa watu wako. Tuseme wote amen. Sauti ndogo, tuseme amen. Watu wa Mungu, na wakuja kuwafundisha leo juu ya upendo. Tuseme wote upendo. Sauti ndogo sana huko nyuma, upendo. Ni vigumu sana kumpenda Mungu usiyemuona. Ni vigumu sana kuniambia unawapenda malaika usiowaona, hali ya kuwa Mungu amekupa mwanadamu mwenzio kae naye hapo pembeni. Huwa naanzia namba 9 na shuka chini. Ni ajabu sana Mungu kukuambia mpende jirani yako. Wakati mimi nasoma haya maandiko, mpende jirani yako, nilikuwa sijui maana yake nini. Nilipokuja kumiliki ardhi ndo nikajua, Mungu alikuwa anamaanisha hivi. Kwa sababu huwezi kuvijua vituko vya jirani kama huyo mtu sio jirani yako. Lakini leo hii habari tulizonazo kwenye vifua vya viongozi wetu ni chuki. Mchukie yule, mchukie yule, yule hafai, sisi ndo tunafaa. Lakini angalia, anatumwa huyu Yesu aje duniani. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu, nahitaji kukuona ukipenda watu wote bila kubagua. Kama wewe ni Mkristo, nataka nikuone ukiwapenda watu wote bila kubagua. Ndajua upo kwenye dini. Lakini nikikuona unasema wewe ni mtu wa dini na unawatenga watu wengine, siwezi kukuelewa mimi IPM. Kwa sababu ninajua Mungu ni pendo na anapenda watu wote wenye rangi tofauti tofauti. Hachagui rangi wala kabila. Na nitakueleza leo, Yesu siku moja alikuwa anahubiri Injili. Alitumwa na Mungu akaja duniani akawa anahubiri Injili. Sasa kuna mwanamke mmoja alikuwa kahaba, na maandiko yanamtafsiri kama kahaba. Akawa kwenye yale maeneo ya Yesu wakati anahubiri Injili. Yesu akamgusa yule kahaba bega. Sasa mfanyabiashara mmoja pale sokoni akamwambia mwenzie, tuondoke, huyu sio nabii huyu. Hawezi kuwa mtu wa Mungu, hatambui huyu dada ana dhambi kiasi gani. Yesu akamwambia, kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzie, wote watatumbukia shimoni. So ukinifundisha mimi IPM imani yako, la kwanza ninalotakiwa kuliona kwako ni upendo. Ni nini? Ni upendo. Akamwambia kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzie. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuongoza kwenye njia yoyote hakuna upendo, ni ndoa hiyo. Ndoa isiyokuwa na upendo sio ndoa. Hata iwe na magari kiasi gani, hata iwe na magorofa kiasi gani, kama haina upendo sio ndoa. Ofisi yoyote kama hakuna upendo, hiyo ofisi ni shida. Eneo lolote utakalokaa katika maisha hakuna upendo, hilo eneo ni gumu sana. Kwa hiyo yule mfanyabiashara akamwambia tuondoke, huyu mtu sio nabii, anamshikaje udada? Yule dada aliposhikwa, mtu mmoja anaitwa Simeoni akamwalika Yesu kwa chakula cha jioni. Yesu akakubali, akaenda mpaka kwa Simeoni. Akaingia mpaka ndani kwa Simeoni, wakapika chakula pale. Yesu akaanza kula na mitume na Simeoni. Ghafla yule mwanamke kahaba, halo, nyosha mikono juu, tuko pamoja?
Yes.
Ghafla yule mwanamke kahaba akafika pale kwenye nyumba ya Simeoni, akaingia ndani. Alipofika tu mlangoni, Simeoni akasema, huyu mwanamke anataka nini hapa? Kuna watu hapa duniani wanajifanya wao ni watakatifu, wanaona kuna watu sehemu hawawezi kwenda. Wewe hujawaumba wewe hawa watu. Tuwape watu muda, leo hawafai, kesho watafaa. Simeoni anasema huyu mwanamke anataka nini hapa? Anataka nini hapa? Wanafunzi nao wanashangaa, huyu dada kahaba, mdangaji huyu tunamjua, Zakiemu nzima anajulikana kwa kudanga, anataka nini hapa udada? Sikiliza majibu ya Yesu. Akamwambia Simeoni, Yesu huyo sasa, Simeoni, nilipoingia ndani kwako hukunipa maji ya kunawa miguu yangu. Simeoni, nilipoingia ndani ya nyumba yako hukunipa mafuta ya kupaka nywele zangu. Simeoni, nilipoingia ndani kwako hukunibusu. Lakini huyu mwanamke unayemshangaa wewe ni kahaba, unayeshangaa kwa nini kanifata hapa, alipoingia hapa ndani kalia machozi yake kwenye miguu yangu, kaniosha miguu yangu kwa machozi yake, nywele zake kanifuta miguu yangu, alikuwa na mafuta kapaka mafuta nywele zangu. Malaya huyo, kahaba huyo, mdangaji huyo, yuko na Yesu. Sio shehe, sio askofu, sio mchungaji. Yesu anasema huyu huyu kahaba, huyu huyu unayemwona hafai, huyu huyu kanibusu. Haya, niulize leo, ni shehe yupi anaweza kukubali kubusiwa na malaya? Au ni askofu yupi anayeweza kukubali kumsogelea malaya? Au ni mtumishi yoyote yupi, kiongozi yupi wa dini anayeweza kukubali kukaa na dada na unajua huyu dada anajiuza, huyu dada maisha yake ni mabaya? Ni kiongozi yupi? Kama Yesu amefanya hivyo, mimi kama mfuasi wake natakiwa nifanyeje? Ndio maana ni ngumu mimi kunielewa. Sijaja duniani kutenga watu, kwa sababu hata mimi nilikuwa sifai jana, leo nafaa. Imagine Yesu anakaa na kahaba, anambusu. Leo mimi ndo nikute IPM, bwana IPM kabusi, tumemkuta unambusu Zakiem pale. Kesho sina hata muumini mmoja. Lakini huyu ndio Yesu, anakaa na watu wasiofaa. Simeoni anayejifanya mtakatifu, upendo hakuna. Ndo tunapata sasa ile kauli yangu ninayosema, ni bora nikae na mlevi mwenye upendo kulikoni huyu anayenena rabasheke rabashaka, chuki. Ni bora nikae na mtu asiyefaa, anaonekana hafai, lakini ana upendo. Kwa sababu maandiko yanasema hata unene kwa lugha, hata utoe sadaka zako zote kwa masikini, hata unene kwa lugha ya malaika, kama una upendo ni bure. Kwa hiyo mimi sijakuletea dini hapa, nimekuletea upendo.
Amen.
Hayo makofi machache sana haya.
Yes.
Nasema nimekuletea upendo leo.
Amen.
Nasema nimekuletea upendo leo.
Amen.
Na uliza tena nimekuleteeni. Yaani ili uonekane mwema duniani unatakiwa utukane watu wengine. Nisikilize IPM nakwambia leo. Unaweza kuwa mwema bila kuwachafua wengine. Nikaulizwa kwenye interview, Uislamu ni dini ya Mungu au ni dini ya shetani? Nikasema hapana, sio dini ya shetani. Na wao pia wanamwabudu Mungu. Hey, yule sio mchungaji.
Kwa nini anausifia Uislamu? Kwa nini anasema sio ushetani? Yaani ili uonekane mwema duniani unatakiwa utukane watu wengine. Nisikilize IPM nakwambia leo. Unaweza kuwa mwema bila kuwachafua wengine.
Amen.
Unaweza kunyanyuka bila kuwachafua wengine.
Amen.
Unaweza kufanikiwa bila kuwachafua wengine.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kukusaidia bila kuwabania wengine wasifukuzwe kazi kwenye eneo lilopo.
Yes.
Hii dunia watu wenye upendo ni watu wanaoishi kwa amani zaidi. Lakini leo tuna watu ambao wanatufundisha ubaya, wanatufundisha roho mbaya, wanataka turithi uadui. Wenzio wanarithi mali, sio chuki. Mwambie mwenzio hapo, mwambie jirani. Mwambie jirani.
Jirani.
Mwambie kwa sauti, jirani.
Jirani.
Usirithi uadui, rithi hata kuku basi.
Ndio.
Wanatufundisha tuwe na chuki. Wanatufundisha tuwachukie wanadamu wenzetu. Wanatuchukia tuwachukie watu ambao labda wao wanaona wanaoyafanya hayafai. Lakini Yesu alipokuja duniani, sikiliza kingine hiki. Maandiko yanasema walimkuta anakula, anakunywa. Sio kunywa maji. Ushanielewa mtu mzima? Sema amina.
Amina.
Maandiko yanasema walimkuta Yesu anakula, anakunywa na wenye dhambi. Yesu anakula, anakunywa. Haya, unaweza ukala umesimama?
Hapana.
Unaweza ukanywa bia yako umesimama?
Hapana.
Kwa hiyo walimkuta anakula, anakunywa na wenye dhambi. Kwa Yesu alikuwa amekaa sehemu, nafikiri ni baa. Hapakuwa hekaluni. Hekaluni huwezi ukanywa hapo. Huwezi ukanywa bia hekaluni. Sema amina.
Amina.
Wewe si ndio umeambiwa kukaa baa dhambi? Leo ndo niko hapa sasa nahubiri. Sema amina.
Amen.
Wamemkuta Yesu, so IPM. Yesu anakula anakunywa na wenye dhambi, Mafarisayo. Akasema huyu jamaa kweli katumwa na Mungu huyu? Kweli huyu ni mtu wa Mungu huyu? Akawaambia mwenye afya hahitaji tabibu. Mwenye afya hahitaji daktari. Sikuja kwa watu wema. Mwambie mwenzio nivumilie.
Nivumilie.
Hujamwambia bwana, mwambie nivumilie.
Nivumilie.
Mwambie brother, naomba univumilie.
Nivumilie.
Leo sifai, kesho ndafaa.
Leo sifai, kesho nitafaa.
Tuwape watu muda. Tuwape watu muda. Mimi nakaa, mtu anywe bia yake hapa nakaa. Anywe gongo yake nakaa. Avute sigara yake nakaa. Siku moja natoka nyumbani, nafika njiani gari kazima katikati. Nikampigia protoko wangu, kaambia njoo hapo utachukua funguo hapa. Nikachukua bajaji, nikaanza kuondoka. Bajaji kaeka nyimbo yake mle ndani, kaeka nyimbo. Madude yale kitikitikintinti. Unayajua yale. We zombi, haujui. Ananana Simba Dangote. Yuko hivi, akinigeukia na mimi namsupport, twende support hapa, twende hapa, twende. Tunaenda na bajaji kurrrr. Hatujafika Mlimani City, kaweka nyimbo nyingine hiyo. Kajua Alikiba huyo. Tumeenda tumeenda tumefika karibia Mlimani City, nda. Mwanangu umemwona yule demu huyo? Dada mmoja akapita hapa, umemuona mwanangu? Akamwambia yeye nimemuona. Tunaenda tu mpaka tunafika karibu na Oysterbay pale. Nafika getini pale, anambia hapa waruhusi kuingia. Nikamwambia mimi naruhusiwa, wewe twende getini tuingie tu. Kaka, kwani wewe polisi? Nikamwambia mimi sio polisi ila tuingie. Kufika getini, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia Bwana asifiwe. Amina. Kwema, ambia nimemfuata mkuu. Yuko ndani, yuko ndani. Ingia, mtumishi wa Mungu. Maaskari wananiambia mtumishi wa Mungu. Sasa jamaa nageuka. Ndo akili inakuja, huyu nishamuona kweli kwenye mitandao. Sasa brother, mbona hukuniambia? Nikamwambia nikwambie nini? Huwezi kuamini, ni muumini wangu mpaka leo.
Amen.
Sikumkataza asimweke Kakachibu, haujui. Sikumkataza asiweke nyimbo zake. Hata aliponionyesha demu anapita sikumwambia acha, haifai. Tuwape watu muda, watu wa Mungu. Mtu habadilishwi na mtu, Mungu ndio anabadilisha mtu.
Amen.
Mtu ndiye anabadilisha, Mungu ndio ana. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Tuwape watu muda jamani.
Amen.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa msikitini. Hapa ndo hawanielewagi hapa sasa. Alipokuwa msikitini, jamaa mmoja akaja akakojoa msikiti wa Mtume. Yaani sio msikiti wa Masjid al-Aqsa, sio msikiti wa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kaja akakojoa. Maswahaba wakapaniki, wakasema ya Rasulullah, huyu mtu hawezi kukuchezea. Tunamwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, ya lal jalal wal ikram, da ta'ala la dhanba la ghafarta hamman farijta kuluban nafasta hajan min hawaiji dunya wal akhirah illa qataita. Tunamwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, wewe ndiye rasulu, wewe ndiye mtume wetu. Huyu anakojoaje mkojo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu mbele yetu? Wakatoa mapanga. Rasulullah anawaambia inna Allaha ma'a sabirina, vuta subira, msimzuru. Maswahaba wanakasirika, tumshambia msimshambulie. Mnajuaje huyu kesho atakuwa Muislamu mzuri? Kwa sababu mwanaume ukimzuia kukojoa unamuua. Ambaye mnaweza mkamuua wewe asizae kesho, huenda atazaa Muislamu akawa mzuri kuliko huyu baba yake. Hakuuawa, akaruhusiwa aende. Ndio ikapatikana hii, mtu akikojoa kunasafishwa na maji. Ilianzia hapo. Haya, wewe mwambie mwenzio tuwape watu subira. Mwangalie usoni, usimwogope, si mimi nimekutuma. Mwambie tuvumiliane. Huyu unayemwona hafai leo anaweza akawa mzuri kesho.
Tuvumiliane.
90% ya watu wote wa Mungu wa kweli hawatokagi kwenye background nzuri. Hakuna mtumishi wa Mungu wa kweli anatoka kwenye background nzuri. Yaani ukiona wale watumishi wa Mungu wa kweli wakikusimulia background zao unafumba macho. Wale mitume wa Yesu wote wale vibaka, wale wauaji tu. Ndio maana kabla Yesu hajageuka sikio liko chini, wauaji tu. Lakini Mungu ana tabia ya kuwavumilia watu ili watu wafanyaje? Watu wapate muda, watu wapate kujirekebisha. Tunapokwenda kuwaeleza watu habari za Mungu, lazima tuwaeleze watu habari za Mungu kwa njia ya nini? Ya upendo. Tukiwaeleza watu habari za Mwenyezi Mungu kwa njia ya upendo, hawataona chuki ndani yetu, watauona upendo. Wakiuona upendo, ni rahisi maisha yao kubadilika.
Amen.
Lakini leo hii imani hii inamponda imani hii. Dhehebu hili linapiga dhehebu lile, dhehebu hili linapiga huyu hafai, huyu ni wa kweli kidogo, huyu kasema chuo gani cha Biblia, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Mimi naamini kitu kimoja, njia rahisi ya kufika mbinguni ni wewe kuwa na upendo. Mwambie mwenzio maneno, mwambie njia rahisi.
Njia rahisi.
Mwangalie usoni, usimwogope. Yaani nikikwambia mwambie, unamwambia usimwogope. Mwambie njia rahisi ya wewe kufika kwa Mungu ni wewe kuwa na upendo.
Njia rahisi ya wewe kufika kwa Mungu ni wewe kuwa na upendo.
Mwambie tena, ni usinichukie.
Usinichukie.
Mwambie usinichukie.
Usinichukie.
Nipe muda. Leo sifai, kesho ndafaa.
Nipe muda. Leo sifai, kesho nitafaa.
Nisikilize.
Yes.
Yesu alipokuja hapa duniani, wako watu waliokuwa na tabia mbaya, ni wale wafuasi wake, mitume.
Yes.
Lakini alikaa nao chini, akaanza kuwafundisha taratibu.
Kwa mfano, mtu alikuwa anavuta sigara pakti mbili, pakti moja, akasema kuanzia leo IPM nataka niache kuvuta sigara. Akaja mbele hapa tukamuombea. Tusitegemee kesho ataacha. Sawa? Sasa sisi tulivyo, tukimuona kesho anavuta, tunasema yule alikuja kumchezea Mungu. Kumbe haya mambo ni process. Leo naomba kidogo ongee Kiingereza, sema process.
Process.
Popose.
Process.
Umesemaje?
Process.
Hebu itamke hiyo process huku na mwangalie mwenzio.
Process.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Nione mikono juu. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Yes.
Halo, tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Niko tayari unifundishe kitu chochote. Niko tayari. Lakini nioneshe la kwanza nini? Upendo.
Upendo.
Nioneshe upendo. Nioneshe upendo. Nioneshe upendo. Kwa sababu upendo una uwezo wa kufanya chochote. Tunawahitaji watu wenye upendo. Hii dunia ya leo imekuwa ngumu katika mambo mengi kwa sababu watu wamekosa nini? Wamekosa upendo. Haya, mimi namzidi nini Yesu? Namzidi nini? Ambaye kaja hapa duniani anasema hii Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma. Kumtuma akamwambia na kwenda, nenda. Unapokwenda kule usiende kuhukumu, okoa. Usihukumu. Kwa hiyo nini wewe ukimuona mtu asiyefaa, ukimwona mdada kavaa kinguo kiko hapa anapita tu tu tu, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ufanyeje? Ukimwona mdada yupo kwenye, unaangalia TV, unamwona mdada ayo waiona hiyo, unatakiwa ufanye nini? Angalia, angalia motoni huyu, angalia motoni huyu, angalia motoni huyu, angalia motoni. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema Mungu.
Mungu.
Sijasikia sauti. Mungu.
Mungu.
Ungesimama ingekuwa vizuri.
Yes.
Mwambie Mungu,
Mungu.
nimemsikia mtumishi wako leo
Nimemsikia mtumishi wako leo IPM kwa akili timamu bila kushurutisha.
IPM kwa akili timamu bila kushurutishwa. Amenifundisha kitu kimoja.
Amenifundisha kitu kimoja.
Hajanifundisha vitu 10.
Hajanifundisha vitu 10.
Amenifundisha kitu kimoja.
Amenifundisha kitu kimoja.
Upendo.
Upendo.
Rudia tena, mtumishi wako IPM amenifundisha kitu kimoja tu leo.
Mtumishi wako IPM amenifundisha kitu kimoja tu leo.
Upendo.
Upendo.
Upendo. Sijasikia sauti. Upendo. Kwa hiyo tunazeeka haraka kwa sababu ya kukosa nini? Upendo. Leo hii chuki zimekuwa kubwa duniani kwa sababu ya kukosa nini? Upendo. Hatupendani leo sisi kwa sisi kwa sababu chuki ndio zimetawala, hukumu. Mtu anakuja kanisani, kaja na kinguo kifupi, mnamvalisha kanga asije akamtega mchungaji. Sikiliza, kama baba yako wa kiroho ni malaya, ni malaya tu. Sawa? Kama mchungaji wako ni muhuni, ni muhuni tu. Anataka kumtega mchungaji. Hii? Ovyo. Kama mchungaji wako, kama askofu wako, kiongozi wako wa dini ni muhuni, ni muhuni tu. Tusiwatenge watu, tusiwabague watu kwa sababu ya tabia zao. Sisi pia tulikuwa hatufai, leo tunafaa. Sema amina.
Amina.
Unanichukia? Sema tena amina nikuone.
Amen.
Waefeso 2:8, tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu, kwa maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema Ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza, tuenende nayo. Tumeokolewa by the grace of God. Tumeokolewa kwa neema, sio sisi, ni Mungu anataka tuwe. Nyosha mikono yako miwili juu, sema Mungu. Sisikii sauti. Ni Mungu ni nunu? Sema tena, Mungu, sitawahukumu watu wengine tena. Sema tena, e Mungu uliyeumba mbingu na nchi, kuanzia leo sitawahukumu watu wengine.
Sitawahukumu watu wengine.
Nitawakumbusha kwamba Mungu anawapenda na wanatakiwa kumrejea Mwenyezi Mungu, na si kuwanyoshea mikono kwamba watakwenda motoni, kwamba watakufa, kwamba wataangamia, kwa sababu hata sisi pia tulikuwa hatufai zamani.
Nitawakumbusha kwamba Mungu anawapenda na wanatakiwa kumrejea Mwenyezi Mungu, na si kuwanyoshea mikono kwamba watakwenda motoni.
Rudia hapo, hata sisi pia tulikuwa hatufai zamani, lakini kwa neema ya Mungu, kwa huruma za Mwenyezi Mungu, leo tunafaa.
Hata sisi pia tulikuwa hatufai zamani, lakini kwa neema ya Mungu, kwa huruma za Mwenyezi Mungu, leo tunafaa.
Kwa sababu tumefaa,
Kwa sababu tumefaa,
tuwape muda pia wenzetu,
tuwape muda pia wenzetu,
kesho na wao watafaa, watajiunga na sisi kumwabudu Mungu, kumcha Mungu, kumheshimu Mungu.
kesho na wao pia watafaa, watajiunga na sisi kumwabudu Mungu, kumcha Mungu, kumheshimu Mungu.
Tumpigie Mungu makofi mengi.
Yes!
Neema za Mungu zikawe juu yako.
Amen.
Mungu akubariki utokapo uingiapo.
Amina.
Akufanikishe kwenye kila njia utakayoifanya.
Amina.
Kila lililokuwa gumu kuanzia leo likawe jepesi.
Amen.
Magonjwa ulionayo yataisha leo in the name of Jesus.
Amen.
Sasa kwa hiyo leo nataka niwaombee watu ambao mna magonjwa, mnateseka, ulali, una njozi, miguu imevimba, tatizo lolote linalokusumbua hapa, sio kesho, leo.
Yes.
Naomba uje mbele hapa mara moja. Unasumbuliwa na majini, nasumbuliwa na mapepo, ila ningekuomba kitu kimoja. Kama una mtoto mpe mtu akushikie, alafu wewe uje hapa. Wakati mko huko, nyosha mikono juu. Wakati naendelea kuwaombea hawa, amini kwamba Mungu anagusa maisha yako leo. Amen.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Mungu, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa baraka zako. Asante kwa ukuu wako. Ninaombea kila aina ya uchawi, kila aina ya magonjwa, kila aina ya ushirikina, kila aina ya majini aliyokuwa ametupiwa dada huyu. Ninaamuru kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu, chochote kile ambacho alikuwa ametupiwa, haraka toka ndani yake haraka. Pigie Mungu makofi. Naamuru kuanzia sasa utoke. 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 Shida zote zilizokuwa zinakusumbua, shida za miguu, shida za magoti, ninaamuru kuanzia sasa uzima uwe juu yako. Simama pale. Father, I pray in Jesus name, kila nguvu za giza zilizokuwa zinamsumbua mama huyu, ninaamuru kuanzia sasa awe mzima.
Yes.
Father, I pray in Jesus name, chochote kilichokuwa kimekamata maisha yake, chochote, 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 in Jesus name, in Jesus name.
Yes.
Father, I pray in Jesus name, kila kilichokuwa kimezuia maisha binti huyu, chochote, chochote kilichokuwa kimezuia maisha yake, Father, I pray, Father, I pray. Miguu inakusumbua hii na spinal cord, si ndio? I pray in Jesus name kwamba kuanzia leo mama huyu miguu haitamsumbua tena. Ninaamuru miguu hii haitamsumbua tena in Jesus name. I pray in Jesus name. I pray in Jesus name. I pray in Jesus name. Shida na matatizo hazitakuwa juu yako tena. Mateso hatakuwa juu yako tena. Magonjwa hatakuwa juu yako tena. Shida za miguu, shida za migongo hazitakuwa juu yenu tena. Mungu amewaponya. Mungu amewabariki kuanzia leo. Ninawaombea katika jina la Yesu. Mtalala vizuri kuanzia leo. Hapatakuwa na kilio tena. Hapatakuwa na uchungu tena. Hapatakuwa na matatizo tena. Hapatakuwa na shida tena. In the name of Jesus Christ. Amen. Nyanyue. Nyanyue. Nenda tena. Wale mliokuwa na shida ya miguu, nenda tena. Njoo tena. Pigeni makofi Mungu aliye hai. Haya ni matendo makuu ya Mungu.
Amen. Yes.
Unajisikiaje?
Mwanzoni miguu ilikuwa inauma hadi chini.
Kote
Imetumia muda gani? Imekuwa na muda gani toka imeanza kuuma?
muda mwingi tu, miaka mingi nikitembea.
Miaka mingi. Inafika miaka mingapi?
Hii hata 7 inafika.
Kwa kukisia tu miaka mingapi? Hata miaka 7. Sasa hivi unajisikiaje baada ya maombi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Mimi bado sijaamini. Hebu tembea tena nione. Tembea tena nione. Hata kama watu wapige makofi, wewe tembea tu. Uponyaji unaujua wewe.
Yes.
Wewe ndiye uliyeponywa, sio mwanadamu.
Yes.
Wewe ndiye uliyeponywa, sio wao. Kimbia, kimbia, kimbia nione. Ongeza makofi watu wa Mungu.
Amen.
Miaka 7 mpaka leo amekuwa mzima. Unaona anavyokimbia? Kimbia waone, kimbia waone.
Yes.
Kimbia shetani aone aibu. Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Mungu ni mwema sana. Thank you. Hebu fanya hivi nione. Miepesi kabisa. Miepesi kabisa.
Alafu na uvimbe upande huu.
Una uvimbe wapi? Hapa chini.
Hapa.
Chini ya titi. Una uvimbe. Una muda gani huu uvimbe?
Huu uvimbe una miaka kama 5 hivi.
Miaka 5. Unaamini Mungu anaweza?
Walipata shida huu moyo.
Na moyo pia. Nataka nikuombee leo. Upone hapa hapa. Huo uvimbe Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Anasema ambalo Mungu hawezi kufanya halijaumbwa. Mungu anakuponya right now. Mungu, ninaomba juu ya uvimbe na moyo apone kuanzia sasa. In Jesus name. Makofi kwa Mungu aliye hai. Nini kilikuwa kinakusumbua dada?
Mimi kifua kuna kitu kinatembea ndani ya mwili wangu. Kifua kinaniuma sana.
Kifua kilikuwa kinatembea kwenye mwili. Sasa hivi unajisikiaje?
Na kifua kina sasa hivi najisikia vizuri na wepesi.
Unajisikia vizuri?
Hata nilipokuwa nimekaa pale kifua sehemu hii kama kina
Kama kina jam. Sasa hivi unajisikia mwepesi kabisa.
najisikia wepesi.
Kwa unaamini umepona kabisa.
Naamini nimepona.
Hebu tembea, hebu kimbia mpaka pale nione. Kimbia mpaka pale. Mwaibishe shetani. Mwaibishe shetani. Hata kama wapigi makofi, we kimbia tu, wewe ndio umepona. Wewe ndio umepona. Yesu ni mzuri. Amen. Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai. Dada, unajisikiaje? Nini ulikuwa unasumbuliwa?
Nasumbuliwa na mguu.
Miguu ilikuwa inakusumbua. Baada ya maombi
Najisikia kidogo afadhali.
unasikia afadhali. Imekusumbua kwa muda gani?
Mwezi mmoja na wiki moja.
Mwezi mmoja na wiki moja. Sasa hivi unajisikia mepesi.
Kidogo afadhali.
Nenda, umepona kabisa. Pigieni makofi dada yetu wakati anashuka. Mama karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Langala.
Fatuma. Nini tatizo?
Nasumbuliwa, nilikuwa natembelea, kuna kitu kinanitembea tumboni.
Kuna kitu kinakutembea tumboni.
Alafu kikaja kikanikaa ndani ya shingo kila miezi 3.
Kinakukaa kwenye kwa muda gani? Miezi 3. Ulikuwa unajisikiaje? Yaani kilikuwa kinakukeraje?
Yaani kilikuwa kinanikera, najisikia maumivu makali na miguu inakosa nguvu.
Ukutumia dawa labda za wataalamu?
Sijatumia dawa.
Ulitumia dawa? Alafu ikawaje?
Ikawa bado tu kinaendelea kunisumbua, najikuta hadi tumbo langu kama linakuwa lina jamu.
Tutaaminije kama kimetoka? Unajisikiaje? Yaani utofauti sasa kwamba hakipo tena.
Yaani kwa hizi siku mbili nilitoka nianze maombi kidogo najisikia nafuu.
Unajisikia nafuu.
Hata kulala nalala usiku.
Hata kulala unaamini kabisa kwamba leo kimeisha.
Naamini kama kimeisha.
Haya, kisirudi tena katika mwili wako katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Karibu. Unaitwa nani?
Asante. Naitwa Pendo kutokea Mbagala.
Safi. Mungu amefanya nini kwako?
Baba, mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na kiuno.
Kiuno.
Kiuno kinaniuma sana na miguu.
Kwa muda gani?
Ni muda mrefu kama miezi 6 au 7.
Kama miezi 6 au 7. Nini Mungu amefanya leo kwako?
Sasa hivi kidogo najisikia afadhali tokea nije. Namshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu.
Unamshukuru Mungu. Unawaambiaje watu wasioamini?
Jamani,
Wanasemaga tunawapa hela, tunawapanga.
hapana, mimi nakataa. Kwa sababu nakumbuka baba, nilikuja kwako kule Ijumaa kanisani kwako, mimi nilikuwa mlevi, nalewa.
Ulikuwa unapenda bia gani kwanza?
Mimi
Sasa mimi zamani nilikuwa napiga, lakini sasa hebu niambie wewe.
napiga bia
Bia gani?
Castle.
Castle hiyo.
Kwa hiyo nilivyokuja huko kwako,
Kwa wiki hii hujapiga hata kidogo, hata moja mbili hivi?
yani huwezi amini, hata hamu ya pombe sisikii sasa hivi.
Acha bwana. Kabisa. Jamani.
Sisikii kabisa, lakini baba naomba uniombee isisikii kabisa. Isije tena hiyo hali.
Isije tena. Utaki hata kupiga hata moja.
Sitaki baba, nataka kuokoka.
Hata ya afya tu.
Yaani sitaki baba. Kwa sababu mimi mwenyewe nina afya tosha.
Tumpigie makofi mama yetu mzuri.
Amen.
Safi kabisa. Mungu akubariki, akulinde na akuwezeshe katika jina la Yesu. Tumpigie makofi Roho Mtakatifu. Mama karibu. Nini Mungu amefanya kwako? Unaitwa nani?
Naitwa Pili Semanga.
Nani?
Pili Semanga.
Nini Mungu amefanya kwako? Karibu.
Nasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Kingine?
Vidonda basi tuna uchovu labda.
Na uchovu. Lakini Roho wa Mungu ananieleza una uchungu mwingi sana kwenye moyo wako.
Kwa nini?
Ndivyo ninavyoona. Hata mimi sijui. Yaani kuna vitu vingi umebeba kwenye moyo wako ambavyo vimekuumiza miaka ya nyuma. Kwa sababu wewe ni mtu mwenye moyo mzuri na unasaidia watu wengi, lakini unaumizwa.
Sana. Naumizwa na walimwengu.
Unaumizwa na ulimwengu. So ndio umewabeba watu wengi. Naona huo uchungu.
Nimewabeba watu wengi.
Mungu atakusaidia. Kesho wahi mapema tuzungumze. Nitakuwa na muda wa kuzungumza na wewe. Haya, Mungu amefanya nini leo kwako?
Aya. Najisikia tu baridi tumboni.
Ubaridi. So naamini umepona kabisa.
Naamini nimepona, nasikia.
Mungu akubariki mama yangu. Asante. Makofi kwa ajili ya mama yangu. Aliyoyafanya Mungu kwao atafanya na wewe kwako pia.
Amen.
Haya, trip ya pili karibu yako juu. Sema Mungu naomba uniponye. Tena sema Mungu. Sema Mungu naomba uniponye kwa nguvu zako. Kwa nguvu zako. Naomba uniponye kwa nguvu zako. Naomba uniponye kwa nguvu zako. Naomba uniponye. Sema tena Mungu naomba uniponye kwa nguvu zako. Mungu naomba uniponye. Naomba uniponye. Naomba uniponye. Naomba uniponye. Naomba uniponye. Naomba uniponye. Naomba uniponye na matatizo yote yanayonisumbua. Naomba uniponye kila magonjwa yaliyokaa ndani yangu, yaliyokaa kwenye mwili wangu. Naomba uniponye. Nyosha mikono juu tena. Kuna uwepo wa Mungu unapita. Father, I pray in Jesus name. Chochote kile kilichokamata maisha yao, chochote kile kilichokamata miili yao, kuanzia sasa wakawe wazima. Matumbo yaliwasumbua kwa muda mrefu, shida zilizowakamata, I pray in Jesus name kwamba wakawe wazima kuanzia leo. I pray in Jesus name kwamba nguvu zako zikaonekane ndani yao.
Yes. Yes.
I pray in Jesus name kwamba roho ya mauti isifanye kazi katika miili yao. In the name of Jesus Christ.
Yes.
I pray in Jesus name. I pray in Jesus name. Uwepo wako ukaonekane katika maisha yao.
Yes.
Wasipate shida tena, wasipate shida tena, wasipate shida tena.
Yes.
In Jesus name. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, nakushukuru.
Bwana Yesu, nakushukuru.
Nimepona kuanzia leo katika jina la Yesu.
Nimepona kuanzia leo. Katika jina la Yesu.
Haya, kimbia, kimbia, kimbia. Kaka, habari yako? Unanifahamu mimi? Unaweza kuniambia lini? Where is Nick? Unaweza kuniambia lini uchumi wa hii mikono inashika? Nini hii mikono inashika kinashika kinakaa?
Amna.
Kumbuka labda nakusingizia. Kwa sababu mimi sioni kitu unachoshika kwenye hii mikono kinakaa.
Amna.
Hakuna. Kila unachokishika kwenye hii mikono kinapotea. Hakuna hata kimoja. Una miaka mingapi sasa?
Na miaka 57 karibu.
Thank you. Miaka 57.
Miaka 57 na karibu.
Haya, miaka 57 tutajenga lini? Tutanunua gari lini?
Hatujui.
Tutafanikisha lini?
Hatujui.
Tutaenjoy lini?
Hatujui.
Umepigwa, wewe umepigwa.
Amina.
Unaelewa nikisema umepigwa?
Basi.
Uje kesho saa 8 mapema hapa ili tupate muda wa kuzungumza. Hatuwezi kuzungumza mbele ya watu hapa wawili, mimi na wewe.
Amen. Amen.
Sawa sawa baba.
Amen.
Umepigwa. Hakuna unachoshika hapa kinakwenda.
Na mimi naamini.
Hakuna hela unayoshika hapa inakaa.
Na
Sio kwamba upati, unapata, lakini ukishapata hapa yanakuja majukumu, hili hili inapotea yote.
napata. Ni kweli kabisa.
Sasa mimi naitwa IPM. Nimeona haya, ni mtumishi wa Mungu tu, Mungu ameamua kunifunulia.
Amina.
Uje kesho tuzungumze.
Saa 8.
Sawa?
Amen.
Haya. Huyu mtoto ana shida gani? Ana mwaka na miezi 8.
Na miezi 8.
Hafanyeje?
Yaani alivyokuja alikuwa hakai wala atambae, ndio, wala atambae.
Alikuwa akai wala atambai.
Baada ya kuendelea kwenye maombi sasa hivi anakaa, lakini
Sasa hivi anakaa na anafanyaje? Na kutambaa bado.
kutambaa bado.
Kwa unataka atambae.
Ndio. Nataka atambae atembee.
Haya. Anaitwa nani?
Yosefu.
Yosefu. Yosefu utambae kuanzia wiki hii.
Yeah.
Tuseme wote amen.
Amen.
Jesus name. Out! In Jesus name. Wewe umepigwa. Maisha yako wewe. Una nini Mwanza?
Hakuna. Hakuna Mwanza.
Hakuna Mwanza.
Kipo. Sema sijui.
Sijui.
Ukisema sijui nitakwambia 1 2 3. Kongowe kuna nini?
Kongowe ndiko ninakoabudu.
Ndiko na kuabudu.
Yeah.
Mtumishi wako anatokea mkoa gani?
Anatokea Mwanza.
Anatokea Mwanza. So tulia hapo nitakwambia kwa nini sasa. Siseme hujui.
There is
Unaliaga nini ndani?
Naliaga kuhusu ndoa yangu.
Kwa sababu ya ndoa yako.
Ndio.
Ndio unalia.
Ndio.
Unalia. Unalia, unalia. Eh? Mungu atawafikia leo. Mtoto wako wewe. Njoo toto. Njoo. Usilie. Basi. Basi jamani. I pray in Jesus' name, amen. Thank you, Holy Spirit. Father, I pray in Jesus' name. Ondoa mateso mwanamke huyu. Ana mateso mazito, hayaongeleki, hayasemeki. Gusa maisha yake. Gusa maisha yake kuanzia leo. Arudi na mabadiliko, tuseme amen.
Amen.
Wewe sasa nitaongea na wewe kesho. Njoo kesho mapema, sawa? Kwa sababu gani? Una appearance nzuri.
Yes.
Una akili.
Sawa.
Una nguvu.
Ni kweli kabisa.
Lakini hakuna unachoshika hapa kinakwenda.
Exactly. Ni kweli babangu.
Hakuna. Labda kama sasa nakuongopea au labda tuliwahi kukaa sehemu tukajadili, maana wanasemaga tunawapanga.
Uko sahihi baba. Uko sahihi. Hapana baba, uko sahihi.
Hamna, wanasemaga tunawapanga, tunawapa hela tunakuja kuongea hapa.
Baba, mimi ni mtumishi wa Mungu pia, naamini hivyo baba.
Eh? Hakuna kitu hapa kinachokwenda, hakuna.
Ni kweli, ni kweli baba.
Ulishawahi kuwa na mwanamke?
Ninaye mpaka leo.
Ulishawahi kuwa naye mwanamke wa kwanza?
Yaani nilikuwa naye ndio.
Alafu yakatokea kutokea.
Yeah.
Ndio nakwambia njoo kesho tuongee, ni marefu yako.
Amen. Amen.
Mungu akubariki. Father, I pray. Dada mwanamke out! Nyanyue. Out!
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every chain. Yeah. I hear the chains falling. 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 There is power falling. Yeah. I hear the chains falling. Yeshua.
Hakuna mwanadamu anaweza kuponya isipokuwa mkono wako na nguvu zako. Mama simama.
Yeshua.
Unajisikiaje mama?
Sijambo.
Hujambo? Umeteseka kwa miaka mingapi?
Miaka 20.
Miaka 20. Nini kimekutesa?
Na maradhi maana kama nina ganzi.
Kama una ganzi.
Alafu na miguu yani sichuchumai chooni, yani kwa mwenyewe.
Miguu ulikuwa huwezi kuchuchumaa mpaka ushike ukuta au ugongo kwa miaka 20.
Yani mpaka nishike ukuta au ndoo.
Hebu chuchumaa hapo sasa. Si Mungu amekuponya? Si unaamini? Hebu chuchumaa. Simama. Jamani tupige tu makofi. Sio IPM anafanya hivi.
Hallelujah.
Ni Mungu anafanya hivi. Au mama nimekupa hela uje useme uongo.
Hapana, hapana.
Nimekulipa uje uongee uongo.
Hapana.
Unaitwa mama nani?
Hapana. Mama Halima.
Mama Halima. Nimekupa pesa uje useme uongo.
Hapana.
Si nimekuombea tu.
Ndio.
Miaka 20 huwezi kuchuchumaa.
Ndio.
Leo unachuchumaa.
Ndio.
Nyosha mikono miwili juu. Sema Mwenyezi Mungu, asante kwa kuniponya.
Mwenyezi Mungu, asante Kwa kuniponya.
Wote walionifanyia mabaya, Mungu nakuachia wewe.
Wote walifanyia mabaya, Mungu nakuachia wewe.
Silipizi kisasi.
Silipizi kisasi.
Uponyaji huu kwangu siku zote za maisha yangu.
ukadumu
Amen.
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Simamishe mama yangu.
I hear the chains falling. I hear the chains falling.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.